Gachagua anatarajiwa kuzuru nchini China licha ya malalamishi ya Wakenya kuhusu safari za kila mara kutoka kwa viongozi wa ngazi ya juu serikalini. Akizungumza alipompokea balozi wa China nchini Zhou Pingjian katika makazi yake ya Karen, Gachagua amesema ziara hii inalenga kuwaalika wawekezaji katika sekta ya kilimo miongoni mwa masuala mengine.
Kilio cha umma kuhusiana na mgao wa bajeti kwa rais na uongozi wake kwa safari za kigeni yanaonekana kupuuziliwa mbali baada ya naibu rais kutoa taarifa ya ziara yake kuelekea China. Haya yanajiri mwezi mmoja tu baada ya ziara ya kihistoria ya Rais Ruto kule Marekani ambayo ilidaiwa kugharimu karibu shilingi milioni 200 iliyozua hisia mseto kote nchini. Kwa mujibu wa naibu rais ambaye alimpokea balozi wa China nchini Kenya Zhou Pingjian katika makazi yake ya Karen hii leo, ziara yake itatoa fursa ya kualika wawekezaji kwa bidhaa za kilimo za Kenya, haswa kahawa, chai na parachichi pamoja na masuala mengine. Katika jitihada za kuimarisha kilimo nchini Kenya, naibu rais amekuwa akipigania mageuzi katika sekta ya kahawa na chai, ambapo walifanya ziara kadhaa mwaka jana ikiwemo nchini Colombia kuhudhuria hafla maalum ya wazalishaji na wakunguzi wa kahawa.
In our coffee value chain, we have also come to meet the potential buyers of our produce under better terms. The farmers who are part of my delegation will also visit their counterparts in Medellin, Colombia, alongside research institutions on coffee to learn good practices. We thank the government of Colombia for making it possible for our farmers to connect and learn and appreciate good practices.
Katika mkutano wao wa leo, Gachagua alidokeza kuwa walijadili mambo ya kupewa kipaumbele kwa nchi hizi mbili ikiwemo kuimarisha biashara na uwekezaji, akisisitiza kuwa Kenya na Jamhuri ya China wafurahia uhusiano mzuri uliojengwa kwa misingi ya kuaminiana na manufaa ya pamoja haswa katika biashara na maendeleo. James Baraka, Runinga ya KU.